Mimi ni Askofu Dr. Msafiri Joseph Mbilu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, Lushoto, Tanga. Naleta taarifa hii ya msiba wa kuondokewa na kiongozi wetu Baba Askofu Mstaafu Joseph Mathayo Jali, ambaye ameitumikia Dayosisi ya Kaskazini Mashariki kwa muda mrefu. Baba Askofu Jali alipata shida ya kuugua, akahudumiwa katika hospitali ya KCMC na kurudi nyumbani. Kwa amekuwa na vipindi vya kwenda hospitalini KCMC na kurudi, na baadaye kupelekwa Dar es Salaam kwenye hospitali ya Rabininsia kuanzia tarehe 3, na basi ilipofika tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2024 majira ya saa 1:30 asubuhi, baba yetu mpendwa Mzee Joseph Jali alipumzika. Mungu amemtwaa kutoka maisha haya, na jina lake Mungu lihimidiwe, na sisi tunayepokea mapenzi ya Mungu hata yaliyo magumu kwetu. Tunakumbuka mambo mengi ambayo Baba Askofu mstaafu Mzee Joseph Jali ameyafanya katika dayosisi yetu kama kiongozi alipokuwa mchungaji msaidizi wa askofu na askofu. Ana mambo makubwa mengi ambayo ameyafanya. Lakini kwa ufupi, ratiba nzima ya mazishi kwa sasa, msiba mzima uko katika cathedral yetu ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Azania Front hapa Dar es Salaam, ndipo msiba ulipo. Tutakuwa na vipindi vya maombi na kusifu, lakini sala na ibada ya kila siku jioni itaanza saa 12 ikiongozwa na wachungaji na watumishi mbalimbali kama watakavyoandaliwa na wenzetu wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Tunashukuru kwamba kanisa kwa ujumla wake limeendelea kuweka maelekezo kupitia mkuu wetu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Baba Askofu Dr. Alex Gehazi Malasusa, ili kuandaa taratibu nzima za mazishi ya mtumishi huyo Askofu mstaafu Joseph Jali. Tutakuwa na maombolezo hayo katika siku hizi, lakini siku ya Jumatatu asubuhi mwili wa Baba Askofu mstaafu Joseph Jali utaagwa katika ibada itakayofanyika katika Cathedral ya Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Azania Front, ibada itakayoanza saa 4 asubuhi. Ibada hii itakapokwisha, tutaanza safari kuelekea Lushoto. Tunapoelekea Lushoto, tukiingia jimbo la Tambarare, tutakuwa na kituo hicho kimoja katika usharika wa Korogwe, ambapo tutatoa nafasi kwa watu mbalimbali, tukitambua kwamba baba ni kiongozi wa kanisa, lakini kiongozi wa jamii. Huduma aliyoitoa kwa jamii hii ni huduma kubwa. Kwa hiyo wanajamii wote wanakaribishwa kufika pale Korogwe kutoka maeneo ya karibu, kutoka Tanga, Muheza, Handeni na kwingineko na maeneo ya Korogwe. Basi watapata nafasi ya kutoa heshima zao za mwisho katika kanisa la usharika wa Korogwe siku ile ya Jumatatu kuanzia muda wa majira ya saa 10, saa 11. Na baada ya hapo tutaendelea na safari kuelekea Lushoto, ambapo mwili utaingizwa nyumbani kwake pale Lushoto na washarika watakuwepo kumpokea baba yetu, ambapo atalala nyumbani kwake mpaka siku ile ya Jumanne asubuhi. Jumanne mwili wa baba yetu mpendwa utapelekwa katika Cathedral ya Dayosisi ya Kaskazini Mashariki pale Utondolo Lushoto, ambapo hapo vikundi vya kwaya na watu mbalimbali watakuwa na nafasi ya kutoa heshima zao za mwisho na salamu mbalimbali zote, wenye salamu za vituo vyetu vya dayosisi, lakini vya kanisa na hata vituo mbalimbali vya madhehebu ya dini tunaoshirikiana nayo na wageni mbalimbali na serikali. Salamu hizi zitatolewa siku ile ya Jumanne kwa siku hiyo nzima mpaka jioni. Na siku ile ya tarehe 20 Jumanne usiku Tutakuwa na mkesha mkubwa wa wanadayosisi wote katika kanisa kuu Lushoto. Huu ni usiku wetu sisi wanadayosisi na kiongozi wetu Baba Askofu mstaafu Joseph Mathayo Jali. Tutakesha naye katika cathedral ile ya Lushoto tukiimba, tukisifu na kushangilia, kusherehekea maisha ya baba yetu mpaka ile asubuhi tarehe 21 siku ya Jumatano, ambapo ibada sasa ya maziko itaanza saa 4 kamili asubuhi katika kanisa kuu, ibada itakayoongozwa na mkuu wetu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Baba Askofu Dr. Alex Gehaz Malasusa akishirikiana na maaskofu na watumishi wengine. Kwa hiyo ibada ile itaendelea siku hiyo pale Cathedral ambapo baba yetu atapumzishwa mahali pale. Hakika ni wakati wetu mgumu sisi wanadayosisi, lakini kwa kanisa kwa ujumla, tunapotafakari utumishi wa Baba Askofu Joseph Jali, kitu kikubwa ambacho ametuachia mkazo wa maombi. Baba ametuachia ujumbe wa maombi. Ukimkaribisha mahali popote anakuambia tuombe. Watu wengi wanakumbuka tumeomba na baba huyu, hata ukiwa mbali anataka kuomba kwenye simu na kutoa baraka. Na kwa hiyo ametuachia mkazo wa maombi. Ni baba wa maombi, na ameonyesha ushujaa huo kwamba maombi yanatenda kazi. Na hata wakati wetu huu ametuasa sana kwamba mnapoingia kazini katika wito wenu huu wa kichungaji, kukabidhiwa diocese kama askofu, jiingize katika maombi wakati wote. Kuingia katika maombi, maombi ndio silaha yetu kubwa. Na huu ndio mkazo wetu hata kwa wanadiocese katika wakati huu. Tuendelee sana kudumu katika maombi. Mungu aendelee kutufariji, kututia nguvu, lakini tukiahidi kwamba tutayaendeleza yale makubwa baba yetu aliyotuachia. Kwa mfano, uanzishwaji wa seminari ndogo ya Bangala. Hii ni jukumu letu kuhakikisha kwamba seminari ile inakamilika vizuri, iishe, ili basi iweze kufanya kazi kama maono yale aliyokuwa nayo mtumishi huyu. Na maono yote ambayo ameanzisha, ambayo yanaendelea kurithishwa katika nyakati mbalimbali za uongozi wa diocese, kuendeleza miradi ya uzalishaji mali ili iweze kusaidia kazi za uinjilisti. Na ni mengi ambayo yataendelea kuendelezwa baba yetu aliyoyaanzisha. Nawatakia baraka za Mungu na faraja ya Mungu kipekee familia, mama mjane na watoto na wajukuu na vitukuu, na sisi sote tulioachwa na baba yetu mpendwa, Baba Askofu mstaafu Joseph Mathayo Jali. Na jina la Bwana liendelee kuhimidiwa. Amen.